Mshtuko, nikamuuliza mganga, vipi kama atakuwa amekufa? Mganga akawa yupo kimya. Yule mama aliyekuwa amebeba mtoto mchanga akawa anahema juu juu, huku anasema, Mungu wangu, saidia tu asiwe ndio huyo dada aliyegongwa. Mganga akasema, kiukweli kama atakuwa ndio huyo mwanamke aliyesababisha yote haya, kila kitu kitakuwa kimeharibika. Wale jamaa wakasema, ina maana nyinyi hamjui alikuwa amevaaje? Mimi nikawaambia wale jamaa, sio kujua alikuwa amevaaje, hatumjui kabisa. Huyu mganga ndio ametueleza kilichosababisha yote haya. Ni mwanamke ambaye aliangusha dawa kwenye ngazi za hapo mlangoni, lakini hakuna anayemjua huyo mwanamke. Mganga akasema, hebu ngojeni. Akainua usinga wake, akawa anapiga nao hatua, anakwenda nao kwenye siti ambazo hazikuwa na watu. Akawa anaupiga-piga ule usinga kwenye zile siti, kisha anafumba macho, anakoroma. Akafanya vile kwa siti zote nne ambazo ndio siti zilikuwa hazina watu. Mganga baada ya kufanya vile akawa yupo kimya, amesimama tu kwenye korido ya basi. Yule mama akamuuliza, vipi, ndio huyo aliyekufa au yeye yupo hai? Mganga akawa yupo kimya. Mimi nikamuuliza mganga, amekufa? Mganga akasema, bado sijajua, hebu ngojeni. Basi sote tukawa tupo kimya, tumesimama tunamwangalia mganga. Baada ya kama sekunde 30 za ukimya, mmoja kati ya wale maafisa wa kampuni inayomiliki lile basi akasema, kuna watu wawili naona wanakuja kule. Akawa anaonyeshea kidole chake nyuma ya basi. Mganga akasema, bora ngoja wafike hapa ndio tutajua kama kati yao yupo huyo tunayemsubiri. Mimi na yule mama tukainua shingo juu kuangalia wale watu waliokuwa wanakuja. Kuangalia, walikuwa ni mwanamke mmoja na mwanaume mmoja. Mwanaume alikuwa yupo kifua wazi na miguu peku. Alikuwa amevaa suruali ya cadet aliyokuwa ameikunja kama anavuka mto, huku yule mwanamke akiwa amevaa suruali track na kivest, wote wakiwa wamejaa vumbi. Wakatembea wakaja mpaka usawa wa mlango wa lile basi, wakawa wamesimama pale mlangoni. Yule mganga akasema, kama huyo mwanamke sio huyu, basi atakuwa ndio huyo aliyegongwa akafariki. Mganga akawa anasema maneno yale huku anapiga hatua kuwasogelea wale watu pale mlangoni. Mganga alipowakaribia tu akasimama, akasema, mna Mungu sana. Mimi nikamuuliza kwa nini? Akasema huyu ndiyo yule mwanamke aliyesababisha yote haya yakatokea, ndio huyu aliyeangusha ile dawa hapa kwenye ngazi za mlango wa hili basi. Yule mama aliyebeba mtoto akasema asante Mungu. Yule mzee akawasogelea, akapiga ule usinga wake kwenye ngazi za basi. Alipopiga, yule mwanamke akawa ni wa kwanza kupiga hatua kupanda mule ndani ya gari. Halafu yule mwanaume akafuata, wakapanda. Kila mmoja akaenda kuketi kwenye siti yake aliyokuwa ameketi. Yule mzee mganga akashusha pumzi, akasema sasa angalau tunaweza kulimaliza hili. Sote tukawa tupo kimya, tunamwangalia yule mganga atafanya nini. Mganga akapiga hatua, akasogelea kapu lake, akainua tunguli, akaishika, akawa anachoma kijiti katika tunguli, anarushia watu mafuta yanayotoka kwenye ile tunguli kwa kutumia kile kijiti. Akafanya hivyo zaidi ya mara 7 mpaka akahakikisha karibu kila pande ya lile basi imefikiwa na ule unyevunyevu wa yale mafuta ya tunguli. Alipomaliza akarudisha ile tunguli kwenye kapu, akatoa kitu mithili ya pembe ya ng'ombe, lakini ilikuwa iko wazi pande zote, kwa maana ina tundu pande zote, upande mpana na upande mwembamba. Alipotoa ile pembe, akapiga nayo hatua mpaka kwenye siti aliyokuwa amekaa yule mwanamke aliyesababisha yote yale yakatokea. Alipofika kwenye ile siti, akachukua ile pembe akaiweka mdomoni mwake, kisha akamuinamia nayo yule mwanamke sikioni kama anamnong'oneza. Akawa anazungumza kitu kwa sauti ya chini. Alipozungumza yule mwanamke akashtuka, akawa anatoa macho kumwangalia yule mganga, akawa anamwangalia kwa hofu. Kisha bila kuongeleshwa chochote akaanza kuongea. Akasema, mume wangu nisamehe, mimi ni mkosefu, mume wangu nisamehe. Ghafla akaanza kutokwa na machozi huku akirudia rudia maneno yale. Akasema, shetani ana nguvu, sijui ilikuwaje, lakini shetani ana nguvu sana. Nilienda kanisani kumshukuru Mungu kwa mume wangu kunivisha pete na kuomba kunioa. Ilikuwa Jumatatu, siku moja tu baada ya tukio la pete. Ilikuwa ni majira ya saa 5 asubuhi. Kanisa lilikuwa tupu kabisa. Nikalia na Mungu wangu kwa furaha kumshukuru kwa kujibu maombi yangu ya muda mrefu. Kumbe shetani alikuwa akinisikiliza kwa upande wa kushoto. Nilipomaliza tu maombi na shukrani, nilihisi kushikwa bega. Kugeuka, alikuwa ni padre wa pale kanisani, padri niliyemfahamu kwa muda mrefu kidogo, padri niliyemheshimu kama kiongozi wangu wa dini. Lakini mkono wake begani mwangu ulikuwa ukilifinyafinya bega langu kama anaelikanda, huku akiniangalia machoni. Akaniambia, maombi ya siri baina ya mtu na Mungu wake ni bora kuliko maombi ya watakatifu 1000. Mungu anapenda sana kuombwa, atakutendea uliyoyaomba. Kwa unyenyekevu mkubwa nikaitikia amina. Pale pale kwenye benchi nilipokuwa nimepiga magoti, padre akakaa pembeni yangu. Akaniambia, nina aibu, naomba unifichie siri. Siri hutunzwa na wenye kuaminiwa na wenye siri. Aibu hustiriwa na wenye kuaminiwa na wenye aibu. Naomba nistiri. Nimekufahamu kwa muda kidogo, si tu kama muumini wa hapa, lakini kama mwanamke mwerevu, jasiri, anayejiamini. Dhamana ninayotaka kukupa sijaona mwingine wa kumpa isipokuwa wewe. Kwa mshangao na unyenyekevu mkubwa nilimuuliza padre, ni dhamana gani? Akanijibu kwa neno moja tu, nifuate. Akainuka na kupiga hatua. Wito ule, wakati nainuka, niliamini ulikuwa ni wito wa kimungu, lakini ulikuwa ni wito wa kishetani, na matatizo yote yalianzia pale. Nilijihisi mwili wangu umekuwa mzito, lakini nilikuwa naenda tu bila uwezo wa kujizuia. Nilimfuata kiongozi wangu wa kiroho mpaka kwenye chumba kidogo kilichokuwa nyuma ya madhabahu. Akaingia, akaniambia karibu. Nilipopiga hatua kuingia, akaniambia fumba macho tuombe. Nikafanya kile alichoniamuru, lakini ukimya ndio ulikuwa umetawala ndani ya kile chumba. Sikusikia sauti yoyote ile zaidi ya sauti ya kuhema kwa nguvu alikokuwa akihema yule kiongozi wangu wa kiroho. Nikawa najiuliza ni nini hiki, lakini Lakini sikuwa na shaka kabisa, sababu niliamini nipo mikononi mwa mtu salama na nipo sehemu salama. Lakini baada ya ukimya ule kutawala kwa takriban dakika 1.5, ndipo nikaamua kufumbua jicho langu. Nilifumbua jicho moja kwa kuchungulia ili nione ni nini baba wa kiroho alikuwa anakifanya. Kuangalia, sikuamini macho yangu kuona kiongozi yule akiwa yupo mtupu bila vazi lolote lile mwilini mwake. Na akaniambia, hii ndio aibu ninayotaka unistiri kwayo. Nimebanwa, mimi ni binadamu, nimefeli, nimeshindwa kuendelea kumtumikia Mungu wangu katika misingi ninayotakiwa kufanya hivyo. Nimeshindwa, lakini siwezi kulikiri hilo hadharani. Siwezi. Wewe ndio wa kunistiri, na kama utashindwa kufanya hivyo, basi nitajiua. Siwezi kukubali kufedheheka mbele ya waumini walioniamini kwa miaka yote hiyo. Yule dada akawa analia kwa uchungu, kisha akasema, tangu hapo ndio ukawa mwanzo wa mahusiano yangu ya siri na padre. Mume wangu akanioa, lakini tayari nilikuwa nimeingia kwenye mahusiano na kiongozi wangu wa kiroho. Kwa bahati mbaya, watoto wote nilionao ni wa kiongozi yule. Mume wangu alikuwa hajui chochote, lakini nadhani amehisi kitu. Ndio maana niliamua kusafiri kwenda kijijini kwetu kwenda kulifuatilia hilo. Yule dada akawa analia kwa uchungu, haongei tena. Mganga akainua pembe akaisogeza sikioni kwa yule jamaa aliyepigwa risasi ya bega, akafanya kama anamnong'oneza kitu. Yule jamaa akaanza kulia, akasema, mimi nimekuwa msaliti sana kwa mke wangu, tena msaliti kwa namna ya ajabu sana. Sijui hata akijua itakuwaje. Kwa miaka yote 9 ya ndoa nimekuwa nikijihusisha na mapenzi ya jinsia moja na kaka yake mke wangu. Amekuwa akiniingilia kwa miaka yote hiyo. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.